Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amepokea wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi CCM waliohama kutoka katika baadhi ya vyama vya upinzani hapa nchini. Mheshimiwa Hemed amefanya mapokezi hayo katika ziara yake ya kichama kutembelea majimbo 50 ya Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar, ambapo akiwa katika jimbo la Gando amezindua ujenzi wa matawi ya chama hicho. Akielezea ombi la mbunge wa jimbo la Gando, amesema kuwa serikali itaendelea kutengeneza barabara zote nchini kwa kiwango cha lami.
Mapokezi ya Gando ni mazuri sana sana sana. Hongereni sana Gando. Ni kweli Gando mmejiandaa, na mimi Gando naijua kiasi, lakini leo mmenionyesha mambo makubwa mimi na wenzangu. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nilitaka kwanza nimhakikishie ndugu yangu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gando pamoja na wanachama na wananchi wa jimbo la Gando, barabara iliyozungumzwa hali yake nimeelezwa, nimeambiwa barabara haiko kwenye hali nzuri, na sisi kwenye mipango yetu, Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie barabara hii hata kama ingekuwa kwenye mpango wetu haipo, tungekwenda kutafuta utaratibu wa barabara hii kuijenga tena kwa lami kutoka Wete hadi Chokaani. CCM oye! Na tunafanya hivi kwa sababu msimamo wa serikali yetu ya awamu ya 8 kuzijenga barabara zote kwa kiwango cha lami. Na bahati njema sana barabara ya serikali yetu ya awamu ya 8 tunavyojenga, mimi naamini wanagando mtazipenda sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikutoa wasiwasi, hili tutalisimamia kwa karibu na tutajitahidi kwa kadiri itakavyowezekana, iwe haraka iwezekanavyo, wananchi wa jimbo la Gando waendelee kufaidi matunda ya serikali yao, matunda ya chama chao, lakini kwa upendo mkubwa mnaoonyesha kwa viongozi wetu na serikali yetu, tutahakikisha tunaendelea kutimiza wajibu wetu katika kuwahudumia wananchi. Gando oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Gando, naelewa tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maeneo yale ya Njau, Uvinje, Fundo na Kokota, na bado mambo hayajakaa vizuri sana. Nataka niwahakikishie jambo hili tunalichukua kwa mtazamo wake na tutaenda kulisimamia chini ya mamlaka ya maji ZAWA, visiwa hivi vipate maji ya kutosha na ya uhakika. CCM oye! Naelewa kuna juhudi kubwa zinaendelea, lakini na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, leo nikitoka hapa kabla ya kufika Wete, tukijaliwa, nitakuwa nimezungumza na mkurugenzi wa ZAWA na akiniambia yuko Pemba leo, basi kesho atakuja Gando. CCM oye! Kama yuko Unguja, tutaandaa utaratibu tuone shida iko wapi. Kama changamoto ni fedha, tutamwezesha kazi ya huko iendelee, wananchi waendelee kupata huduma vizuri. CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo hili, nadhani hizo zilikuwa ndio changamoto kubwa sana. Tangi letu la Raha kazi inaendelea, tangi limeshafika, limeshafungwa. Naelewa tangi lilichelewa kidogo kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini nawashukuru sana Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi kwa juhudi zao, kila wakati walikuwa wanatukumbusha na wala hatukuona kero, tuliona wanatusaidia kukamilisha wajibu wetu. Lakini mwisho wa siku tangi limefika, wataalamu wameshalifunga, naamini wanaendelea na taratibu nyingine kuhakikisha maji Gando yanapatikana. Gando tumepata watu sahihi wa kulisimamia jimbo hili. Ndugu yangu Mheshimiwa Salum Musa Omar, naomba usimame.
Mumuone Salum. Salum oye! Mmemuona mbunge huyu? Ni moja kati ya wabunge bora Tanzania wa Chama cha Mapinduzi. Ni mmoja, narudia tena, ni mmoja kati ya wabunge bora Tanzania wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nakuombeni Wanagando, muhakikishe kwamba tunakwenda naye mpaka 2025. Kazi anayoifanya ni kubwa. Siku moja wakati nikiwa mkuu wa mkoa kule Kusini Pemba, nilimwambia neno, nikamwambia natamani wakati ule ungefanya kazi na mie kwenye mkoa wangu, sisi umoye, maana asingeshindwa maisha mpaka tungeondoka. Na nakuhakikishia mkoa wa Kaskazini kwa kazi kubwa unayofanya, huyu hakuna mtu wa kumshinda mbele ya Chama cha Mapinduzi. Akienda chama chengine tutamtandika, lakini akikaa Chama cha Mapinduzi na hawezi, na mimi najua hawezi. Alishafanya kazi kubwa kabla ya kuwa mbunge, mie nilikuwa shahidi. Kazi za kujitolea, kazi ya thamani kubwa kwa ajili ya nchi yake, bila ya kujali gharama, bila ya kujali nampa nani. Lengo ni kuwasaidia wananchi. Mungu akubariki ndugu yangu, uendelee kuimarika zaidi.
Awali, mbunge na mwakilishi wa jimbo la Gando Salim Musa Omar na Mariam Thani Juma walipata fursa ya kuzungumza machache.
Mheshimiwa Makamo, wananchi wa jimbo la Gando nikiwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri, mara kwa mara walikuwa wakinituma mambo mengi, lakini mi kwa sababu nafahamu kwamba utaratibu wa serikali unatekeleza awamu kwa awamu, sisi hatujafikia mahali wa kwamba kila jambo likafanywa siku moja. Hata huko Marekani kila jambo halifanywi siku moja. Tulikuwa tunapambana kuhusiana na tenki, haya umetupa. Ulikuja Kenya tukakuomba umeme, umetupa. Kule Chokani umeme sasa hivi umetupa. Kule Njau umeme umetupa. Tukakuomba barabara za ndani umetupa. Sasa vyote ushavyotupa, leo naanza kupiga changi kwenye jambo jipya. Nseme nsiseme, niombe nsiombe leo? Huyu ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali akimsaidia Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hapa Zanzibar. Mheshimiwa, mimi nilipozaliwa mwaka 1986 katika kijiji cha Gando, nilianza masomo yangu ya primary pale Gando mwaka 1996 nikiwa darasa la kwanza nikiwa na miaka 8. Mheshimiwa, sikuona barabara na ilikuwa gari ni moja tu Gando, ilikuwa inaitwa Mbirimbi na alikuwa muda mwingine akiendesha babangu mzazi Musa Omari. Gari ile ilikuwa inaenda Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa sababu ya uhaba na uchakavu wa barabara iliyokuwepo. Mwenyezi Mungu asaidia serikali hii hii ya Mapinduzi inaongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ikaekwa lami na alhamdulillah, kampeni zangu za 2020 mimi nilikuwa natembea na msafara wa BMW 7 Series ambayo ilikuwa haifiki hata nchi 10 kutoka kwenye ardhi. Tunashukuru sana. Lakini kwa kiwango ambacho kilitumika ujenzi wa barabara huu, tunaomba utupokelee ombi letu hili mahsusi kwamba hii barabara ilijengwa kwa kiwango cha chini na sasa hivi mahali mwingine mwingi imekuwa kama bao la soo. Mheshimiwa, wananchi wa Gando wamenituma nililete hili kwako ili tuanze kuliweka katika mkakati wa kuweza kuboreshewa barabara yetu kutoka Wete kwenda moja kwa moja mpaka Chokaani, ili sasa kule tuweze kuchukua masamaki tuweze kuyapeleka Unguja na kuweza kutimiza ile azma ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa buluu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema, madarasa tumepata mengi sana katika jimbo la Gando. Lakini pia niwahakikishie wananchi wa jimbo la Gando, tulikuwa tukililia sana tenki ya maji ambayo ipo Raha, lakini kwa ahadi ambazo viongozi wetu waliziweka, na nilisema kwamba viongozi hao wakiweka ahadi wanatekeleza. Leo tunaona ushahidi, tangi ya maji ya Raha sasa hivi imebakia asilimia chache kumaliza na kukabidhiwa mradi ule. CCM oye! Lakini pia miradi ya afya, wananchi mashahidi, tumejengewa hospitali ambayo iko Kinyasini. Shule yetu ya Ukunju mmeiona, mpaka taizi mheshimiwa tumetiliwa.